Wabunge wetu wamekuja kwa wingi. Nataka pia kushukuru viongozi wetu na Eugene Wamalwa, ndugu yetu wa Roots Wajackoyah na Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye anamdeputize ndugu Raila Amolo Odinga, shemeji yangu. Na pia nimekaa pale kwa muda mrefu na nimewasikia sana, na saa ingine najiuliza, sijui nipate ndege 20 nichukue viongozi wetu kwa semina wapate mafunzo. Nakwambia Moses, hata ukiwa president utapata shida sana kwa ajili kupata advisor kutoka jimbo hili itakuwa ni ngumu. Lakini nataka kuambia nyinyi, upinzani sio mbaya, lakini mjue hii upinzani sio nyinyi mmeanza. Hapa kulikuwa na viongozi, hapa tumesimama, tulikuwa na Wasike Wycliffe, tulikuwa na Martin Joseph Shikuku, 36, 37 almost years in parliament katika ile eneo. Tulikuwa na daktari Wameyo, Elon Wameyo, mwana wa Kwabi, pinzani hapa. Tumekuwa na Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, na yeye bado yuko hata sasa mpaka akafika akawa minister. Sisi tumetoa wanenaji wengi, lakini leadership kwa wale watu wameenda katika shule ni strategy. You must be in a strategic position in order to assume leadership. Sio wingi ya watu. Hii kijana yangu kutoka Nandi Hills amewaambia hawa ni wachache sana. Sasa hivi wako kwa kiti. Na kukua kwa serikali sio ya kwamba uwe deputy president, uwe nani. Unaweza kuwa deputy president na hujui mahali serikali inaenda. Ama unakuwa kwa minister mkubwa sana na hujui serikali inaenda wapi. Na nataka kuambia nyinyi, na Mheshimiwa Wamalwa yuko hapa, Mheshimiwa Oparanya yuko hapa. Sisi ndio tuliweka Ruto nje ya serikali, kuna mtu mwingine. Sisi ndio tulipelekea Uhuru Kenyatta fitina, kuna mtu mwingine. Baadaye nikawaambia hawa wakiwa kwangu, na mimi sisemi uongo, wakiwa kwangu huko Kilifi, nikawaambia hawa, ikifika August 2021, vile naona mbio za huyu kijana, atakuwa amenyang'anya Uhuru Kenyatta serikali yote kabla ya election, because the leader ama advisor wetu katika Azimio amejifungia State House na hakuna advice anapata huko. Na indeed on 20 August 2021, Mheshimiwa Spika, mlikuwa mmeenda na serikali. Hata Joseph Kinyua ambaye alikuwa chief of staff, Kamere ambao watu walikuwa wa intelligence, they had all gone with William Samoei Ruto. So it's a strategy, it's not the number of people you have. Na ni lazima mtafute hiyo mbinu. Hapana lia. Mimi naona aibu. Wycliffe Oparanya na mimi tunavaa kiatu ambacho ni ya design. Nilishangaa kuona Wycliffe na hiyo kiatu. Na sasa ungelikuwa gavana wa kulia, unaweza toa almost 1 million shillings kununua cha kiatu. You must live well, you must think well, you must be focused. You must be in command of everything around you in leadership. Kusema President mzima aende na Kenya Airways Ulaya. Hata ukiongea watu wengine wakisikia watakucheka sana. Hata akiwa kwa business, angojee mtu mwingine akiwa kwa choo, president amesimama hivyo anangojea huyo mtu atoke ndiye aingie kwa choo ya ndege. Na kwenda Amerika ni zaidi ya masaa 18, saa ingine 20, because tuko stopovers. Na 200 million shillings, kama unalilia 200 million shillings, utaletea Waluhya 1 million. Mkutano yangu ya Bukhungu ya kuleta Waluhya pamoja, Bukhungu 1, I used more than 200 million Kenya shillings. Ile tulikalisha Musalia kwa kiti. Mimi nilikuwa serikali. Shenzi sana. Na hii msikize, nataka msikie. Ukishachaguliwa MP, ukishachaguliwa senator, ukichaguliwa secretary general, kiongozi wa wafanyikazi kama mimi, wewe sio mpiga kura tena. Wewe ni executive CEO wa constituency. Na kama ulikuwa unakunywa busaa, huwezi kurudi tena kunywa busaa. You are a manager. And you must exhibit your managerial power kwa kuvaa, kwa gari ile unatembea nayo, wale watu unatembea nao, chakula ile watu wanakuja kula kwako. Na ukienda kwa soko ununue umaskini. Sasa shialo shiandia, shialo shakhupa hasi bana befu. Yana bandu bano babukula shilingi milioni 200, nesi barumishira khundege. Na zile chopper zinakuja 16. Soma kwa gazeti, 16 helicopters for our security agencies. Billions and billions of shillings. Na hata mimi nikiwa, wacha nikiwa tu niambiwe mimi ni gavana wa Kakamega, nikipita, unajua huyu ni gavana amepita. Nikiambiwa mimi ni president wa nchi hii, kiwanja cha jet kitakuwa Bungoma, Busia, Kakamega hapa, Vihiga, Trans Nzoia, Eldoret kwa majirani wangu. Sitatembea na ndege ya public. Nimetoka kwa public, nimechaguliwa CEO wa nchi. Na nywe hadi mulaba bibula no mundu nabira nomutoko bulayi, yako na mapesa kefu akabiranga ya. Nyinyi ndio mnaleta umaskini tena. Unasikia hiyo? Sasa hapana lialia. Oh, walimu, hao watu wanachukua walimu wanaenda Rift Valley, Central wanachukua walimu, hii wanafanya nini? What about those other opportunities zile Ruto hajaona, zile serikali yake haijaona? Why don't you strategize yourself? Useme, "I want to be in a strategic position of now going to get those ones that have not been dished out." Don't cry. Don't associate yourself with poverty. Nobody wants to be associated with a poor person. Umaskini ni adui. Ukiwa mbunge usivae suti ya khaki. Shenzi sana. Mimi I'm a mere worker. I'm just a mere worker representing workers. You will never see me in economy. Nikienda Ulaya nakaa katika first class because I speak for Africa, I speak for Kenya. I'm a member of that executive board that regulates the world of work at the International Labour Organization. And I must carry myself with that dignity. Unasikia hiyo? Na mimi ningelikuwa mbunge Mimi ni mtu wa opposition. Opposition unapinga nini? This is our government. Hata kama Mturkana iko kwa kiti, I will be the first person kuwa hapo na kisu, nimwambie mimi natoka Western, hii ng'ombe umeweka chini, wacha tukatane tushare. Because mzungu hatakuja kuwa president, you are opposition of who? I want to ask you. Mimi nimefanya kazi na Kenyatta hayati. I was the branch secretary. Nimefanya na Moi 24 years. Nimefanya na Kibaki, nimefanya na Uhuru. Sasa niko ndani zaidi kwa hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kwa hii crowd iko watu wawili, watatu, watano, wa sita, wa 10 nimempa kazi kwa hii serikali. Mheshimiwa Spika anajua. Under my own influence. Huyu Wangwe, mnasema tu huyu, huyu. Muulize nani alimpa huyu. Baba yake mimi. Mtu nilikosea ni Wamalwa, lakini pia alifaidika because alikuja akawa, Eugene alikuja akawa minister wa defense. Mimi ndio nilitoa yeye kwa Ruto. Yeye yuko hapa, yeye mwenyewe hapa. Na wakati tulipokuwa tunaenda kushindwa election, Wycliffe yuko hapa. Niliambia shemeji yangu, hii kijana anaitwa Junet is not giving you proper information. Hii uchaguzi tunaenda kushindwa. Karibu animalize. Wycliffe yuko hapa. Na nikamwambia there are some few things we didn't do correct. Sasa kama William Samoei Ruto alitushinda, tukiwa na Uhuru, tuna bunduki, tuna kila kitu, akatoka huko nje akapita kwa sisi kama mlosuo mshikaka. Na leo wewe unakuja hapa unasimama, unasema sisi we are the second largest and you have no strategy. Ni lazima tusimame tuchukue kiti. Na hii mtu sisi tuliweka yeye nje, alikuja akakaa kwa kiti namna gani? Sasa yuko kwa kiti saa hii. Hesabu yake ya 2027 amemaliza. So mtu asimkimbize tu hapa, oh, I want to be a president, oh, Moses Wetangula, oh, Musalia. Wako serikali gani? They are in the government. Na let me tell you, sijui kama mjumbe wa Bumula ameenda. A weak government.